Ndugu zangu Waswahili, tuwajue wanaotutengenezea matatizo. Yes, wa kimataifa waliojiaminisha dunia na vyote vijazavyo ni mali yao. Hawa lazima tuwajue kuliko wanavyotujua sisi. Tukijisahau kwamba hatutaki kuwajua hawa watu kuliko wanavyojua sisi, tutapewa katiba ya Kenya. Watanzania tujifunze kwa Wakenya, wala tusiende mbali. Hatuhitaji katiba. Rais anaamka asubuhi anaongeza bei kwenye chakula cha Mtanzania. That's totally red line to Tanzanians. Kwa sasa hiyo mandate rais anayo. Katiba ya sasa rais ana uwezo wa kuongeza bei ya chakula kwa sababu we are in capitalist mode of economy. Hiyo haihitaji discussion. Wachana na kilichoandikwa kwenye katiba. Sisi tuna practice katiba ya kibepari. Ndio maana mtu anaweza akaenda popote, anafanya vurugu, haongei na watu wa pale. Ingekuwa tuko kwenye ujamaa na kujitegemea, watu sasa wanafika pale wanaongea na wenye mali yao, "Hey, jamani, hapa kuna mali tunafanyaje?" Mtu anakuja na kibali, mimi mwekezaji, ondoka. So we gotta know these people who structured this. Lazima tuwajue hawa walioandika hii mikataba. Ndugu zangu, mabepari wanaanza kutafunana wenyewe kwa wenyewe. Yes, majambazi wakuu wa dunia hii wameanza kuindana wenyewe kwa wenyewe. Tafsiri yake nini? Mipango yao ya kijambazi imefeli. Yaani ukiona majambazi wanaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, mipango imefeli. Lakini mambo yakiwa yanaenda vizuri, wanapop champagne tu, wanahama kiwanja hiki wanakwenda kile, kwa sababu deals ziko good good. Sasa ndo chama cha mabepari, the collective West, magharibi, demokrasia na ubepari. Niliwaambia hivi, wanaonifuatilia niliwaambia wazi, kama dili la kuivunja Urusi lingefanikiwa, haya yote unayoyaona yanaendelea Marekani na Jumuiya ya Ulaya, Marekani na CANADA, usingeyasikia wewe. Watu walikuwa wanakaa mezani wanagawana, we kula kule, we kula kule, unachangia hichi. Yaani Marekani alikuwa ndo polisi mkuu, kula pale unachangia hii, kula pale wewe Ulaya unachangia hii. Vita ya ushuru. Swali la kwanza Gen Z angeniuliza tumefikafikaje hapa? Madili ya ujambazi yamefeli. Ndivyo ningemjibu Gen Z, kwa sababu kama dili la Urusi lingekubali, hawa watu wasingeanza kugombana hivi. Nini silaha kubwa ya Marekani linapokuja swala la vita ya ushuru? Marekani ana soko la kizombi ambalo kila mfanyabiashara analipenda. Hiyo ndio sumaku kubwa, au hiyo ndio silaha kubwa ya Marekani kwenye vita ya kodi. Nimekuwa nikisema haya maneno na kizuri, waziri mkuu wa CANADA amelisema mwenyewe, msikilize hapa.
We recognized from the start that America has changed. Early last year in this room, I observed that the decades-long process of steadily increasing integration between our economies was over. Our government understood before many that America would transform all of its commercial relationships, that it would put a series of tariffs on its closest allies and use economic integration as a weapon.
Uhusiano wetu wa kibiashara ni lazima Marekani angeugeuza kuwa silaha ya kudai anachokitaka. Tuligundua mapema, ndiyo phrase kwa Kiswahili nakupa kwamba uhusiano wetu na Marekani, sisi marafiki wa Marekani wa kibiashara, ni lazima Marekani angekuja kutumia kama silaha kudai anachokitaka kutoka kwako. Tuligundua mapema. Waziri mkuu wa CANADA, nimeshawahi na kiimbaga sana na walionifundisha wala siwafichi. Wahindi wanakuambia wazi kabisa, aspirin au Panadol pale India inauzwa senti kadhaa rupi, inafika Marekani inauzwa dola 6, dola 7. Nani hataki hilo soko? Kwa hiyo Marekani akikutaka ni shetani mkuu wa hii dunia, ana uzuri wote, hakuna mtu wa kumkataa. Kwa hiyo waziri mkuu wa CANADA ameshakupa picha kwa nini Marekani anatumia muunganiko wenu wa kibiashara kama silaha kudai anachokitaka. Ujambazi si umefeli? Wanaonifuatilia na mtanitetea, nimeshasema hichi kitu kwa kuunganisha doti ya kinachoendelea uhusiano wa CANADA na Marekani, ili Marekani aimiliki CANADA kikweli kabisa, kwa sababu lengo la Marekani anataka awe na nchi kubwa, na picha ziko nyingi Trump anazipostigi kwamba Marekani imeungana na CANADA, imeunganika na Greenland, sababu lengo la Marekani sasa hivi ni nchi ya Marekani iwe kubwa kama Urusi, kwa sababu akishakuwa na nchi ile kubwa itakuwa rahisi kupambana na Urusi China yeye hana ukubwa wa nchi, ana wingi wa watu ambao wako organized. Sio wingi tu wa watu, kwa sababu India ina watu wengi kuliko China, lakini India wako disorganized, China wako organized, ni silaha inatosha. Iran wako organized. Wingi sio silaha, mko organized. Iran haina watu wengi kama Nigeria, lakini Nigeria inatawaliwa. Unajua Nigeria kuna nchi mbili ndani ya nchi moja. Kafanyeni research huko Gen Z, kwa kutumia TikTok zenu na ma Instagram yenu na ma AI mtanipa majibu. Kwa hiyo Marekani ameshajua kabisa wamefeli kwenye ujambazi. Kwa inabidi sasa warudi nyumbani watengeneze linchi likubwa ambalo at least linaweza likawapa power ya kupambana na superpower wa sasa ambao ni Urusi, China, Iran. Hutaki. Sasa hichi kitu nimeshakisema. Sasa kwa sababu waziri mkuu wa Canada amekuja kuthibitisha, basi ili muamini kwamba Marekani anajaribu kuivunja Canada ili aimiliki. Msikilize mambo kwa ushahidi.
Last spring, I warned that America is trying to break us so they can own us. And I promise that that will never, ever happen. We are keeping that promise. Canada is becoming stronger and less dependent on America. We are already giving ourselves more than they can take away. And we are just getting started.
Sawa eh? Kwa hiyo vita zote hizo Trump anataka Canada iwe sehemu ya Marekani. Na ameposti akasema jamaa wanatunyonya kama jimbo na hawataki kuwa sehemu ya Marekani. Nikusomee. Canada wants the benefits of being a state without being one. They've also charged our great farmers for many years massive amounts of tariffs. No more. President DJT. Sasa watu watajiuliza maswali na wanataka majibu pia. Kwenye hii vita ya kodi au vita mnaita ushuru, mimi nasemaga napenda kutumia kodi, kumbe ni ushuru. Kwenye hii vita ya ushuru, nani atapoteza zaidi? Kwa jibu la haraka haraka, wengi mtasema atakayepoteza ni Canada, kwa sababu soko la Marekani ni kubwa, watu milioni 300 unawapelekea bidhaa. Canada atapoteza zaidi. Je, ni kweli? Wa Canada ni wepesi hivyo kukubali kwamba wameshapoteza? Canada hana jeshi, hii inajulikana wazi na Wamarekani wenyewe wanasemaga hichi kitu, na Marekani ndo alitaka Canada isiwe na jeshi, atailinda yeye, kwa sababu ukimwacha Canada awe na uhuru anaoutaka, wakati wewe una ugomvi na kina Urusi na kina China, ni rais wa kina China na Urusi kuja kumtumia Canada kuivamia Marekani. Hiyo inajulikana. Superpower wote, ukubwa ni gharama. Yaani tengeneza tu ile picha. Ukishakuwa mkubwa unahitaji convoy na nini, uwe na usalama. Ni kawaida. Kwa hiyo ukubwa ni gharama. Angalia Urusi anachokifanya kwa Ukraini, ukubwa ni gharama. Angalia China pale, anataka wa control akina Taiwan, akina Filipino na hata watawala tu. Ni swala la muda, Marekani anaondoka kule. Ukubwa ni gharama, iko hivyo. Yaani usiumize akili kwamba ni sahihi Canada kutokuwa na jeshi, ni sahihi Mexico kutokuwa na jeshi, ni sahihi Cuba kutokuwa na, yani ni sahihi kabisa katika kiprotokali za ukubwa. Sasa kwenye hii vita anayepoteza zaidi ni nani? Wamarekani wanaonya wao wataumia zaidi. Sisemi mimi, wanasema wao, na mimi sikulijua hili. Wanadai hivi, asilimia 60 ya crude oil, mafuta ambayo hayajasafishwa yanatoka Canada. Mimi nilikuwa silijui. Kwa nini? Canada na Marekani, yani tengeneza picha tu, ni kama Dar es Salaam na Morogoro. Sawa eh? Mazao yanatoka Morogoro yanakuja Dar es Salaam, yanachakatwa, yanawekwa kwenye mifuko, yanauzwa. Namaanisha nini? Mafuta yanayotoka Canada yanasafishwa Marekani. Ni yani bepari mmoja huyu kwamba mafuta yanachimbwa Canada, yanakuja Marekani, yanasafishwa, yanauzwa. Kwa hiyo viwanda vya kusafisha mafuta yanayochimbwa Canada viko Marekani. Nimekupa picha kwamba tengeneza picha tu kwamba mazao yanatoka Morogoro yanakuja Dar es Salaam yanachakatwa hivyo, badala ya kujenga kiwanda pale Morogoro, kiwanda kikawa Dar es Salaam. Nimekuambia tengeneza hiyo picha, ndio utapata hiyo picha. Kwa hiyo asilimia 60 ya mafuta ya Marekani yanatoka Canada. Nilikuwa silijui. Kingine, asilimia 90, 90 ya gas, natural gas ya Wamarekani inatoka Canada. Nikusomee haya maelezo ya huyu jamaa anajiita Doug Ford, mmoja ya viongozi wa Canada. Kauli kali kabisa ameitoa. Amesema, "We power 1.5 million homes and businesses," Ford said. "Everything's on the table. I will do wherever it takes if Trump continues trying to dismantle Canadian manufacturing," Ford said. "He better have a pack of batteries."
Wanajua silaha walionayo wao, mafuta na gesi. Sasa Trump anavyopigana, anavyogombana na nchi fulani kwenye vita ya kodi, kwa sababu yeye anajua soko lake ni tamu, huwa anachagua baadhi ya vitu havigusi na tariff, havigusi na ushuru, haviwekei ushuru. Nitakupa ushuhuda tena. Putin mwenyewe ndo alisema, alikuwa India, akasema hivi, kama Wamarekani wanawaambia nyie msinunue mafuta kwetu sisi Urusi, waambieni Wamarekani wasinunue uranium kwetu basi. You see, Marekani amemwekea Urusi vikwazo vya kuiua ile nchi kabisa, yani ife, lakini hawakuigusa uranium ya Urusi. Maanake uranium ya Urusi bado inasambaa kutoka Urusi kwenda Marekani vizuri kabisa. Yani kampuni la Kimarekani likitaka uranium ya Urusi linaenda, haijaguswa. Kwa nini? Kwa sababu Marekani hana mbadala na hicho kitu. Naona Marekani alivyomjanja, kwa sababu anajiamini yeye ni zombi, yani wewe huwezi kumkataa. Kwa hiyo anakuwekea vikwazo baadhi ya vitu, alafu kile ambacho hana mbadala nacho hakigusi. Kwa hiyo huyu jamaa huyu Ford anajua kabisa hawa jamaa kwenye gesi na mafuta hawana mbadala. Kwa hiyo kama watatulazimisha kwamba watachagua baadhi ya vitu wataviwekea ushuru, alafu hawatagusa haya mafuta na gesi, sisi hapa ndo tunaminya. Nikusomee maelezo ya Trump, vitu ambavyo amechagua anaviwekea ushuru kulazimisha anachokitaka. Kwa sababu hapa Trump analazimisha, tuelewane. On January 1st, 2027, tariffs on all cars, trucks, both large and small, automotive parts and steel will be increased to 50%. Building in the US and there are zero tariffs. Canada will be treated like a state no longer. On trade and in other ways. Also, they are among the worst nations in the world to deal with. They feel entitled, and yet we don't need Canada. They need us. Naona Trump hapa ndipo napokujaga na yale maneno yangu makali. Hii ndio hasara ya wasanii kuwa viongozi. Yaani kajizima data totally. Sasa hizo bidhaa alizozitaja, magari, chuma, nini, Marekani wanaamini wanaweza kupata sehemu nyingine. Hajagusa mafuta, hajagusa gas. Unaona Marekani anavyojifanya ana akili kuliko wengine. Kwa hiyo anavyolazimisha jambo lake, anajua ana silaha kubwa kuliko ya kwako. Trump anatafuta wawekezaji. Niliwaambia nini? Hili ndio taifa lililobaki na viwanda vingi kuliko taifa lolote baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Vile viwanda vilienda wapi? Walichochea ushoga, wakaua generation zao totally. Walipromote ushoga, movie, mziki. Unabakiwa na generation gani? Muulize rais wa Apple mstaafu, anakuambia Marekani hamna wataalamu, hamna expertise. Maanake kuna wanamuziki, wacheza movie, mambo, wacheza picha za mambo yetu, expertise iko China. Lazima Watanzania tujue anguko la Marekani lilisababishwa na nini, na sisi tusikubali hii Western democracy and capitalism tunayoletewa wewe. Nimekuambia Gen Z, katika generation hii yenu hutakiwi kujifunza kwa kusoma. Unasoma nini wakati kuna AI unaligusa tu linatiririka? Inatakiwa uone, usikie mambo kwa ushahidi, period. Wacha kusoma degree za 2016. Jomo Kenyatta alikuwa na akili kuliko Nyerere, wakati watu wanataka kulichoma bunge na Ikulu, kisa ugali umepanda bei. Jomo Kenyatta aliacha misingi gani huko Kenya? Mimi wa Kenya, mimi nitadili na nyie, kwa sababu lazima tujifunze kwenu. Nyie si mmeshatuambia nyie ni jimbo la 51 la Marekani? So American Constitution is being implemented in Kenya. Ndio maana rais wenu ameenda China kutafuta chakula, anaambiwa, "Kwani umekwenda China? Umemwaga nani? Umekwenda kutafuta nini? Umekosa nini kwetu?" Yes, rais wetu ameenda Urusi. Umesikia European Union anatuambia kwa nini Rais Samia ameenda Urusi? Ha! Sisi tuna kitu kidogo cha kutwist tu. Dunia imeshabadilika, tuko kwenye multipolar world order. We are no longer in unipolar way. Haya majambazi wameanza kutafunana wenyewe kwa wenyewe. Ndio hapo hapo kwa kubutua na sisi tukapata uhuru wa kweli wa kumiliki nchi yetu wa Tanzania, nawakumbusha. Kwa hiyo Trump kwa sababu ni mwigizaji anajizima data. Katiba mpya, mwanamuziki, mwigizaji, huwezi kuwa kiongozi wa jamii. Utakuwa kiongozi kwenye taasisi yako hizo za uigizaji na muziki, kwa sababu huko akili zenu mnazijua wenyewe. And you cannot be in front of the society eti wewe ni kiongozi alafu umetoka kwenye uigizaji na uimbaji na uchezaji sarakasi sijui. Hiyo hatutaki kwetu. Katiba mpya tunaweka wazi kwa sababu hawa watu tunajua akili zao zinavyo revolve. Yaani mwigizaji akili yake iko kiuigizaji, mwimbaji akili yake iko kiuimbaji, mchekeshaji akili yake iko hivyo hivyo hivyo. So we don't need these people. They are not pragmatic people. They are idealistic. Trump ndo anawaharibia kabisa akina Baba Levo, kina Babu Tale hawa wametokea kwenye mziki. Eti leo hii ni mbunge. Yuko busy na matamasha ya mziki. He know nothing. Watu wanachimba gold kwenye Mkoa wake hana hata la kusema. Bado hatujaandika katiba yetu. Hatuwezi kuandika katiba ya kuruhusu akina Babu Tale, akina FA, akina Baba Levo anaambiwa muswada ni nini hajui, lakini CCM ikatulazimisha huyu ndio mtu anayestahili kwenda bungeni, kwa sababu mind you, wana Kigoma hawakumchagua kwenye kura za maombi. Kuna wana Kigoma mnanitukanaga, mwache Baba Levo wetu anakutumia 2000 mbili na 10,000. Bado hatujaandika katiba, tutaandika katiba yetu, msituletee dharau. Mna kiongozi anaitwa Baba Levo, alafu bado mnatoka nyumbani kwenu kuna madini, kuna makila kitu, mnakwenda Zanzibar kunyoa nywele eh? Alafu mna mtu anaitwa Baba Levo, alafu mnatoka nyumbani kwenu Kigoma mnakwenda Zanzibar kunyoa nywele. Katiba hatujaandika, tutaandika, tujiandae, tujue ni kitu gani tunakitaka.
We've consistently proposed long-term partnerships, while America has often pursued short-term transactions. The gap between partnership and competitor, unfortunately, has remained too wide in recent days. So last evening, I instructed our negotiators to return to Ottawa. We cannot accept what they've offered, and we will not give what they've asked.
Hatukubaliani na walichotuofa, walichotupa sisi, na pia hatukubaliani na walichotuomba. Hiyo ndio kauli ya mwisho ya waziri mkuu wa CANADA kwenye vita ya ushuru na Marekani. Kumbuka hawa wote ni majambazi, kodili za kijambazi zimeenda ovyo. Kwa hiyo jambazi mwenye nguvu inabidi sasa aanze kupigana na wale majambazi wadogo wadogo. Tuweke hivyo, hawa wote ni wale wale akina wakikaa kikao, hao ndio walikuwa Ufaransa wanakuambia the tide is turning, the tide is turning. Kibao kinabadilika juu ya, yani Ukraini inaipiga Urusi, the tide is turning, Ukraini inaipiga Urusi. Yani Marekani, yani unayoyaona kwa Marekani, Ulaya, CANADA wanavyosuguana ndivyo hivyo kinachoendelea ndani ya CCM. Watanzania tujiandae, hii nchi lazima itarudi kwetu. Tuandike msingi wa katiba ambayo itawafaidisha Watanzania wote. Kwa sasa katiba iko wazi, mali za Watanzania sio za Watanzania, ni za kikundi kidogo cha watu. Mtu ataniambia tupe ushahidi. Tafuta video ya Morogoro inasemaje, watu wamefika, mkuu wa wilaya anasemaje, mwekezaji ana kibali. Mwekezaji aliongea na nani? Ndugu zangu wa Tanzania, watu wa Morogoro ni wajinga hivyo? Mwekezaji aliongea na nani? Na serikali kuu. Kweli serikali kuu ni nani? Weka mabano, ni mkoloni. Tusipokuwa na pragmatic mind kwenye kujiandaa na katiba mpya, tutakuja kuandika katiba ya Kenya. Katiba, msingi wa katiba ni nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Watanzania chini ya jumuiya yao mpya inayoitwa, sio mpya, Nyerere aliasisi siku nyingi, Jeshi la Kujenga Taifa. Jeshi la Kujenga Taifa ni kila Mtanzania anayetafuta riziki yake ya kila siku, kwa sababu unavyopambana kutafuta riziki automatically unalijenga taifa. Unalijengaje taifa wakati ardhi sio yako? Unalijengaje taifa wakati upewi elimu sahihi? Elimu tunayopewa shuleni sio sahihi, na dunia inabadilika kwa kasi ya ajabu. AI robots zinakuja, watu wanaofanya kazi kwa Bakhresa kwa Mo wote wanaondoka, wale wanakwenda wapi? Alafu wanakuja huku, ardhi yote huku kapewa Bakhresa, kule kapewa Mo, kule Kusaga, kule nani, wanalima wanapeleka China. Sisi tunaanza kuuziwa bunduki. Niamini ninachowaambia, tuijue dunia tukijiandaa kubadilisha katiba mbovu ambayo inamtumikia mkoloni. Tuelimike, tusiwe wasomi.